19. Na ule mtaa mmoja uliyebaki mawakala wakahujumiwa kituoni kama ilivyokuwa 2020. Matokeo yake sasa CCM inajinasibu kwamba hapa mjini, hii kata ya mjini wamechukua kila kitu. Kumbe ni kwa njia haramu kabisa. Kwa wilaya nzima, jimbo zima, jimbo ambalo Chadema ilikuwa na vijiji 41, CCM ina vijiji 41, nusu kwa nusu, 50-50. Sasa CCM wakatangaza na serikali yao wa uchaguzi kwamba Chadema imeshinda vijiji vinne tu, wakati ilishinda 41. Vijiji vinne ni asilimia 5 tu ya viti. Hivi nguvu ya wananchi wanaotaka mabadiliko hapa Magu ni 5% peke yake ya wananchi? Ni 5% peke yake? Hapana, si ndio? Sasa sisi baada ya haya yaliyotokea kwenye uchaguzi tumeamua kuchukua msimamo kwamba bila mabadiliko ya kikatiba na kisheria na kikanuni ya kuwezesha kuwepo kwa uchaguzi huru na haki, hakutakuwa na uchaguzi Tanzania. Ambayo kwa Kiingereza hiyo bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kwa Kiingereza ni no reforms no election. No reforms no election. Sasa sisi tukiyasema haya wanasema huo ni msimamo wenu viongozi wa taifa wa Chadema, msimamo wa Chadema. Sisi tunawaambia msimamo huu unaungwa mkono na wananchi. Wanasema labda wananchi wa Dar es Salaam na miji mikubwa, sio wa wilaya za vijijini. Tumekuja Magu hapa na Magu mpo, si ndio? Sasa wapiga picha tupate ushahidi. Wangapi Magu, nyosheni vidole mnaosema kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, no reforms no election. Kule kama kuna mtu anaamini bila mabadiliko hakuna uchaguzi, wote no reforms no election. Tuseme no reforms, no reforms, no reforms, no reforms, no reforms. Asanteni. Sasa hilo la kwanza Magu, na nawashukuru sana kwa hilo. Sasa la pili ambalo nataka niliseme, na hili baba askofu nitaomba unisikilize kidogo. Nilisema awali kwamba nashukuru sana kwa hotuba yako na nikakuomba unifikishie shukrani zangu kwa viongozi wengine wa dini waliokuwa mstari wa mbele kutaka mabadiliko kabla ya uchaguzi. Nifikie shukrani zangu kwa Sheikh Ponda ambaye kwa niaba ya Shura wa Imamu ametoa msimamo wa Waislamu na wenyewe kutaka kwamba kabla ya uchaguzi mkuu lazima kufanyike mabadiliko. Nifikishie salamu zangu za shukrani kwa Askofu Wolfgang Pisa, Rais wa Baraza la Maaskofu, kwa msimamo wa Baraza la Maaskofu. Nifikishie salamu zangu vile vile kwa viongozi wote wengine wa KKKT na madhehebu mengine yote ambao wametoa msimamo wa kuunga mkono kwamba bila mabadiliko lazima kwanza kabla ya uchaguzi kufanyike mabadiliko. Sasa jana imetolewa kauli na kiongozi wa Kikristo, askofu mkuu wa kanisa la Anglican, na kauli hizo zimetolewa katika tukio ambalo viongozi wa serikali walikuwepo na viongozi wa bunge walikuwepo. Baba Askofu mkuu wa kanisa la Anglican amesema mambo kadhaa. Amesema anatamani uchaguzi wa Tanzania uwe wa amani, anatamani uchaguzi wa Tanzania uwe wa haki.
Hilo halina mashaka, hilo wote tunakubaliana. Lakini Baba Askofu, pengine kwa sababu ya kutofahamu masuala ya kikatiba na kibunge, ametoa kauli ya kwamba kwa kuwa muda wa kuelekea uchaguzi umebaki mdogo, wanaotaka kwamba uchaguzi usogezwe mbele ili kuruhusu mabadiliko yafanyike ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, askofu amesema kwamba wataingiza nchi katika